Shadrack Miti, KTN News.
Muungano wa Azimio la Umoja sasa unataka mamlaka ya utozaji ushuru KRA kufanyiwa uchunguzi baada ya serikali kuchelewesha mishahara ya wafanyakazi wake licha ya ushuru kuongezwa. Kupitia kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi, serikali imeshindwa kuwalipa wafanyakazi wake mshahara wa mwezi wa Machi licha ya kuongeza ushuru na pia kuondoa ruzuku anayodai ilikuwa ikiwasaidia Wakenya pakubwa na kuwa huenda kuna ufujaji wa fedha za serikali.
Muungano wa Azimio la Umoja kupitia kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi umeshutumu vikali uongozi wa Rais William Ruto, huku wakitaka uchunguzi wa kina kufanywa kwenye Wizara ya Fedha, Benki Kuu ya Taifa na Mamlaka ya Utozaji Ushuru KRA. Wandayi anasema kuwa maadili ya watu fulani waliopewa nyadhifa kwenye serikali hayaambatani na sura ya 6 ya katiba kuhusu maadili, na hii inaashiria kuwa taifa la Kenya haliendi vizuri. Wandayi pia anataka uchunguzi ufanywe kwenye mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege nchini KAA, mahakama na hazina ya malipo ya uzeeni NSSF. Kwa mujibu wa Wandayi, serikali imeshindwa kuwalipa wafanyikazi wake mishahara licha ya kuongeza ushuru na kutoa ruzuku. Anasema kuwa kuondolewa kwa ruzuku kulifaa kuzuia ubadhilifu wa pesa, lakini serikali imewapa kazi makatibu waandamizi 50 na pia kufungua afisi kadhaa zisizo na manufaa yoyote kwa Wakenya. Seneta wa Kitui Enoch Wambua kwa upande wake ameahidi kuwa Azimio haitorudi nyuma katika matakwa yake wanayotaka yatimizwe na serikali, akisema kuwa wanamtetea Mkenya wa kawaida wanapotaka serikali ishukishe bei ya bidhaa kama vile unga.
In the cost of living. And actually we are saying that number one, on the issue of reducing the cost of living is something you can achieve even today. It does not need a committee, it does not need an accord. It's a policy decision. Government can decide today to reduce taxation on maize and maize flour and ensure that the price of a 2 kilograms packet of milk, of maize, unga is less than 100 shillings.
Wandayi anasema kuwa Wakenya wanafaa kujuzwa ni wapi ushuru wanaotozwa umekuwa ukienda, akisema kuwa Azimio wanahofia kuwa pesa hizo zinafujwa na kuibiwa. Fred Kagonye, KTN News, Nairobi.
Kwa muda mrefu serikali na mashirika wamezingatia kutafuta suluhisho ya